Unawaambiaje kuja njoni? Unawaambia kwa lugha yenu. Unasema?
Worane kwa kulie naroni tidie.
Sema tena, unawaita?
Worane kwa kulie naroni tidie.
Ai. Umeelewa kitu wewe hapo? Wao wanaelewana hiyo. Hawa ni watu wa baraka sana. Wamasai
Masai
ni watu ambao wakiamini,
these are people when they believe,
kama vile unavyoona ndugu zetu Wasukuma wakiamini,
as you can see, the tribe of Sukuma, when they believe,
Wamasai nao wakiamini,
the tribe of Masai, when they believe, they believe completely.
wanaamini kweli kweli. Njoo mama, na lazima tuwasaidie katika hali zao. Wanampenda Mungu.
They love God so much.
Sema amen.
Say amen.
Nimekaa Umasaini mimi kuhubiri Injili.
I went to the Masai tribe to preach the gospel.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa wewe ndio umewaleta. Umetoka wapi?
Metoka Manyara.
Manyara.
Ndio.
Wewe nakumbuka ulikuwa na ushuhuda. Mungu alikutendea nini?
Mungu alikuwa amenitendea, baba yangu ameacha pombe, watu wamepona. Sasa nilivyoona watu wanatendea wengi,
Miujiza.
nilibidi ni maana nakujaga huku nachukua maji na mafuta naenda kuwapa kwenu.
Unawapelekea.
Sasa nilibidi Jumapili ya keki niseme tukodi gari tuje tule keki, tuwekee mikono alafu turudi.
Jumapili ya keki.
Ndio nimewaleta hao wote.
Mlikodi gari nzima. Mbona ukusema sasa? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Sobai. Aba. Kwa vijana sasa sobai wa mama Lakwenya. Lakwenya.
Takwenya.
Aha. Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Wanasikia Kiswahili? Utawatafsiria. Nasema Mungu awabariki sana.
Etejo metamayiana ntae Enkai.
Amina.
Amina.
Na mnapoenda muende na baraka.
Ore eniwuowuo netii emayianata.
Na kila mtakao kwenda mkafanikiwa hata kwenye mifugo yenu,
Ore ewueji niwuowuo nidupoyu onkihunyi.
watoto wenu na familia zenu.
Nkera inyi ormareita linyi.
Hamjakuja hapa kupoteza muda.
Iruwuonu ene aiminie enkata.
Mmekuja kupokea baraka.
Ietuo ang'amu emayianata.
Ngoja niwaombee baraka hapa.
Nchoo matoomonoki ntae emayianata tene.
Si ni sawa watu wa Mungu? Watu hawa wamekodi kutoka Manyara gari wamekuja. Tunaamini baraka za Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Nao walikuwa wapi wenyewe? Njoo mjiunge na wenzenu. Hamna wimbo wa Kimasai wa Injili?
Huyu ni mwimbaji anaye wimbo.
Yuko wapi? Tuimbie basi, tuimbe wote hapa sasa hivi.
Iyage, iyage, iyage baba. Iyage, ya.
Yage baba,
Iyage, iyage, iyage baba.
yage baba.
Iyage, iyage, iyage baba lai.
Watu wa vyombo, hamna jinsi ya kupiga vyombo Kimasai.
Iyage, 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 iyage baba lai.
Yage baba,
Iyage, iyage, iyage baba lai. Iyage, ya.
hey baba. Hey, wapo wengi.
Iyage, iyage, iyage baba.
Yage, yage baba. Mike zingine kwa saidia.
Iyage josinari, iyage baba lai.
Iyage,
Iyage,
Yage baba,
iyage, iyage, iyage baba lai. Aha.
hey baba.
Iyele mi belegena, iyage baba lai.
iyage, iyage, iyage baba.
Yage,
Iyage josinari, iyage baba lai.
yage, Yage
Iyage, iyage,
Baba yake, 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 Yake, Baba yake, Baba yake, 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 Baba lai.
Luka Kimasai.
Iyele mi belekenya, Yake Baba lai.
Iyage
Iyake Josinyari, Iyake Enkai ai. Oh, Iyake Seremi, Iyake Baba lai.
Yage baba.
Iyake lepunyeki, Iyake Baba lai. Baba yake, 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 Baba
Iyage. Cheza Kimasai.
Baba yake, Baba yake, Baba yake, Baba yake, Baba yake, Baba yake, Yake, Baba yake, Baba yake, Baba yake, Baba yake,
Iyage. Imba Kimasai. Iyage. Iyage.
Baba yake, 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 Yesu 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 yake.
Iyage. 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 Amen.
Amen.
Ashenare, ashenare, ashenare. Amen. Ashe, ashe. Ashenare. Amen. Ashenare. Amen. Hallelujah.
Amen.
Wangapi mbarikiwa?
How many people are blessed?
Sasa mlitaka kuondoka bila kuimba nyinyi.
Now you wanted to leave here without singing.
Mmebarikiwa.
Are you blessed?
Huyu nakumbuka alikuja kushuhudia.
Remember this person. He came to give his testimony.
Yeye mwenyewe Mungu alimponya.
He himself, God healed him.
Wewe Mungu alikuponya nini unakumbuka?
What did God heal you?
Kifafa.
Ulikuwa na kifafa.
Epilepsy.
Ukaja
Nilikuwa naanguka kwa siku kwa mara 7.
mara 7.
7 times.
Baada ya kuja hapa ndio ukawaleta na hao.
Nimepona.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema no kifafa.
Say no to epilepsy.
Sasa amehubiri habari njema sasa.
Now he taught the good news.
Wengine wamejua habari za Mungu.
Other people knew.
Wengine wamepokea miujiza hapa.
Others received miracles here.
Wengi.
Ndio.
Baada ya kuwapelekea mafuta.
Nilikuwa nawapelekea mafuta, napeleka maji.
Mpaka juzi nikamwambia twende leo mkaone kule niliko nakowaletea maji.
Wakasema twende.
Maana sasa hivi mpaka kule tumetoa kanisa kwenye miti.
Mmeweka miti kwamba mnasikiliza neno pale.
Amen, amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Msimame na imani. Fuatilieni ibada na Mungu anawatendea huko huko. Nani alikuwa na tatizo Mungu amemponya hapa? Alimponya. Na wewe pale mwenye yule mwanzilishi wa nyimbo, Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea hapa. Kuanzia muda ule ulikuwa unasema mtu anyanyue imani. Nikanyanyua imani, nilikuwa nina mgongo ninasumbuliwa, nina miaka karibia 13.
Mgongo.
Mgongo inaniuma.
Nini kimetokea?
Sasa hivi naona niko vizuri.
Umepona. Pigia Yesu makofi.
Nimepona kabisa.
Na wengine walipowapelekea maji ya upako, wako wapi waliofunguliwa? Wewe ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Yaani mimi nilipofika hapa, nilipokunywa tu yale mafuta nikashikwa na haja kubwa. Nilipofika tu toileti nikajisaidia. Nikatoa kitu kama tomato.
Kama nyanya.
Tomato kwenye haja kubwa. Ni kama tomato kabisa, afu navo kama vile kuna miba zinanichoma.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Kuna muda mwingine nilikuwa nasikia tumbo linanichoma choma.
Sasa hivi
Sasa hivi ipo fair.
Umepona. Pigia Yesu makofi. Hawa?
Yaani hao wote waliopo hapa, manake walikuwa wagonjwa.
Walikuwa wagonjwa.
Niliwaletea mafuta na maji
nyumbani.
Walipopona ndio walipata ile mwamsho wa kuja huku.
Wakuja huku. Wangapi walipona? Mlipona? Wanasikia Kiswahili? Mlipona?
Ulipona.
Amen. Mungu amewaponya.
Amewaponya kabisa.
Amen.
Wakati sisi tumekuja kwa mtumishi huu, nilikuwa mimi nimedondoka tu siku 4 fuliliso. Nimepelekwa hospitali, nimesema sijui anauma nini.
Mlipotumia maji?
Yaani akiwekwa maji haendi. Sasa nilipokuja hapa nimenipa maji na mafuta, nimepona.
Leo Umekuja lini jana?
Yaani huyu alikuwa ameanguka nyumbani kwao. Alipougua alipelekwa kule hospitali, mpaka mimi nilimwambia mlete tumpe maji na mafuta.
Ikashindikana.
Tulipotumpa ile maji na mafuta anasema naona kitu inaenda. Ndio alipona.
Anaona inaondoka. Wote hawa Mungu amewafungua. Mmefunguliwa. Nataka wengine hawasikii Kiswahili. Sasa unaona unatafsiria.
Sawa.
Nyinyi wote Mungu aliwafungua.
Eredera la kwenda Enkai pookin.
Mmepona. Wewe wapa atafsiria.
Nchiurwo.
Chi?
Nchiurwo.
Nchiurwo.
Kinjiurwo.
Ashe. God bless you.
Asie.
Ashe. Ashe nale.
Ashe nale.
Asante.
Asante. Inueni mikono juu. Nataka niwabariki, si ndio watu wa Mungu?
I want to bless them.
Tusiwaache hao watu.
Let's not leave them the way they are.
Muende na neema ya Mungu.
They should go with the grace of God.
Watafsirie. Muende
Enda mairawe empiris Enkai.
na Mungu atawalinda.
Nerrip intae Enkai.
Mumpende Mungu wa mbinguni.
Entonyor Enkai natii keper.
Na muamini siku zote za maisha.
Eruko nkolong'i pookin.
Na muamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wenu.
Eruko Enkai ajo olairrani lenkishui inyi.
Neema itazidi kuwa juu yenu.
Eeku empiris tenebo ntae.
Inua mikono juu na wawekea mafuta ya upako. Uwe na amani. Uwe na amani. Mtoto pokea uponyaji. In Jesus name. Jesus mighty name. Nikikugusa tu unashuka. Uwe na amani. Pokea. Wewe nikikugusa tu, kama kuna jambo lolote kuna kusumbua, amini tu nikikugusa limetendeka. Neema iwe juu yako. Sogea hapa mama. Neema iwe juu yako. Jesus name.
Nikikugusa tu Mungu anakutendea.
Once I touch you, God is doing something to you.
Na wewe ulikuwa na hawa. Wewe ndio umeponywa pale, eh? Okay. Neema iwe juu yako. Ana ushuhuda.
Ndiyo mtume.
Njoo.
Dada huyu anasema alikuwa amevimba ini pamoja na bandama ndani ya miaka 4.
Huyo.
Ndiyo mtume.
Aha.
Baada ya kutapika popo, dada ini na bandama limepona.
Ulitapika popo?
Ndio.
Wapi?
Baada ya kunywa mafuta ya upako hapa na maji ya upako, nilipofika nyumbani nimetapika popo Huko Morogoro vijijini.
Nyumbani ni wapi? Wewe unatoka Morogoro.
Ndio.
Ukatapika popo kabisa.
Ndio. Alafu pia kuna mtoto wa mke mwenzangu alikuwa anaumwa kifafa. Baada ya mimi kupona, shemeji akaniambia wapeleke na hawa ambaye ni mke wa shemeji na mtoto wa shemeji pia amepona kifafa, na mama yake mkubwa amepona mgongo.
Pigia Yesu makofi. Na umepona ini?
Nimepona, nimefika hospitali.
Ulikuwa na shida kwenye ini?
Ndio, hospitali za Morogoro zote zimeshindikana, nikaenda Consolata Njombe. Imeshindikana, nimeenda mara mbili nikashindwa.
Ulipokuja hapo ukapokea mafuta upako.
Nimepona.
Ukaenda nyumbani ukatapika nini?
Nikatapika popo.
Popo kabisa.
Popo, nilikuwa na bano ambavyo Ndio.
Alikuwa amekufa. Baada ya kutapika umepona.
Yaani imeoza kabisa.
Ameoza.
Ndio. Baada ya kutapika nikawa mzima. Nilikuwa na banwa mbavu na pia nilikuwa naumwa period, ndio dalili ambazo nilikuwa naumwa. Nikipiga ultrasound naambiwa kuna shida kwenye uvimbe nini ini na bandama. Ila shida ilikuwa ni period kila siku.
Sasa hivi umepona. Pigia Yesu makofi.
Nimepona kabisa.
Pokea. Toa mtoto. Jesus name. Jesus name. Pokea. Jesus. Jesus mighty name. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Kishaguswa amini tu. Waje tena eh? Eh? Tunawapenda.
I love you.
Tunawapenda.
We love you.
Bila kuchelewa,
Without further ado,
inua.